Abiria wengi sana ambao wanafanya safari zao, na sisi kama serikali tumejipanga hivyo kwamba kila wakati lazima tuone kwamba tunawahudumia Watanzania. Kwa hiyo leo kwetu sisi ni siku muhimu, na niwahakikishie Watanzania kwamba tumejipanga kuwapa huduma nzuri ya usafiri wa anga na tumejipanga kuona kwamba sasa Watanzania tunawasaidia na tunasaidia nchi kuweza kupandisha uchumi kwenda uchumi wa kati, uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwenye kupitia ruti hii ambayo tunaianzisha leo, Watanzania tutawaondolea ile shida waliokuwa nayo kwamba tunaongeza huduma ya usafiri wa anga, lakini pia ule muda waliokuwa wanautumia kwa ajili ya safari. Saa nyingine walikuwa wanaunganisha ruti kutoka hapa Dar waende labda Nairobi, waende Ethiopia, alafu ndio waende South Africa. Kwa maana hiyo sasa muda ambao utatumika na watu watakaokuwa wakisafiri kwa ajili ya shughuli mbalimbali Afrika Kusini kwamba utakuwa umepungua. Kwa maana hiyo tunategemea tuongeze tija katika uzalishaji kwa wananchi wetu, watu mbalimbali, shughuli za viwanda, shughuli za kilimo na kadhalika. Kwa maana hiyo huduma hii itakuwa inaimarika vizuri sana. Kwa hiyo tumejipanga hivyo, na sio Johannesburg peke yake, lakini tutakwenda muda sio mrefu India, tutakwenda muda sio mrefu kule China. Kwa hiyo niwahakikishie tu Watanzania kwa ujumla wake kwamba mmeshuhudia tumekuwa na zoezi la kununua ndege na tunaendelea kununua ndege. Lengo ni kutatua changamoto ya usafiri ili sasa tuweze kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna jambo la kuimarisha usafiri wa anga anavyolisimamia kwa kuweka msukumo wa kipekee. Unaona na sisi Watanzania wote sasa tunaweza kwenda kunufaika na shirika letu. Na nipongeze uongozi wa shirika la ndege la kwetu, wamejipanga vizuri. Nafahamu iko mipango mingi ambayo tunaendelea nayo kuitekeleza.
Tulianza na Lusaka na Harare, sasa tunaenda Johannesburg. South Africa ni mwekezaji mkubwa kwa Tanzania. Ni kati ya wawekezaji wanaongoza Kenya, South Africa, China. Na kuwepo kwetu South Africa kwa usafiri wa urahisi wa Air Tanzania ni kuimarisha biashara kati ya Tanzania na Afrika Kusini. Vile vile Afrika Kusini ni moja ya vituo vikubwa vya utalii kwa Afrika. Cape Town hasa ile Table Mountain. Safari zetu za kwenda Afrika Kusini ni pamoja na kuunganisha vituo hivi muhimu vya utalii. Tuna migration, the World Wonders Migration ya Serengeti, tuna Table Mountain South Africa, Cape Town. Kwa safari hizi ni za kuimarisha utalii.
Johannesburg ni kituo mkakati kwetu, hasa tukiangalia katika historia kwamba tulikuwa tukifanya vizuri sana kwa safari za Johannesburg na tunarudi tena. Amelielezea vizuri sana Mheshimiwa Naibu Waziri, amelielezea vizuri sana mwenyekiti wa bodi kwa nini Johannesburg na sio nchi zingine labda Botswana au Swaziland. Johannesburg tuna mahusiano makubwa sana ya kibiashara, tuna maingiliano makubwa sana hasa kwa safari za kitalii. Watalii wengi wanaotoka Johannesburg sio tu wanatoka nje ya bara la Afrika, bali kuna soko zuri sana la wa South Africa wenyewe wanaokuja kwa ajili ya weekend, wanakuja Zanzibar, wanakuja Ngorongoro, wanakwenda Manyara, hizi mbuga zetu. Lakini sisi sasa hivi tunawaambia kwamba msiende Ngorongoro na Manyara na Zanzibar peke yake. Air Tanzania itakuunganisha kwenda Iringa ambako utaenda Ruaha, utakwenda Selous bila matatizo. Kwa hiyo tunapanua zaidi wigo wa safari za ndani huku tukiziunganisha na safari za nje. Na kuwaomba Watanzania kama walivyosema kwamba tunawaletea huduma za usafiri wa anga kwa karibu zaidi. Tunawapa masaa 3.5 tu ya kwenda Johannesburg, masaa 3.5 ya kurudi hapa Dar es Salaam. Huna haja tena ya kupita Zanzibar, Kenya, Nairobi, au kupita Kigali, Rwanda au Addis kuongeza masaa yasiyokuwa na umuhimu. Utakuja moja kwa moja na huduma zetu kama kawaida tutawapa kabisa huduma nzuri za kimataifa. Tuna sifa hiyo ya ukarimu ya Tanzania. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania, muendelee kutumia huduma zetu za Air Tanzania kwenda Johannesburg na kutoka Johannesburg kuja Dar es Salaam.